Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Martha Wangari Karua. Wote wameshikana na wamesema ni one. Watu wa Karumandi, nataka kuambia kitu moja. Saa hii ukombozi uko mikononi mwetu. Tushikane pamoja tukiwa na Gitungati wetu Ndegwa Njiru. Lakini watu wa Karumandi, nataka kuwatuma mwambie Ndegwa Njiru saa hii tunamuhitaji kama seneta wa Kirinyaga. Ni ukweli ama si kweli? Mmekubali hiyo? Martha Karua wakishikana wale wengine wakikomboa ukombozi, tunataka Ndegwa Njiru aingie kwa Senate ili aweze kutetea watu wa Kirinyaga kulingana na sheria. Vijana wameuawa na hii serikali ya Kasongo. Tumeona akina mama Kasongo, wakati wa Kasongo alikuwa hapa alitundanganya akatuambia vijana watapata pesa mfukoni, lakini saa hii wametoa pesa mfukoni. Kasongo must go. One time. Harambee! Harambee!
Thank you.
Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki.
Thank you. Thank you. Karumandi Muriega. Mwaseo. Hi cousin. Hi cousin. Tulikuwa tumekuja kwa matanga kwa jamii moja hapa ya Mwendia na wengine hapa karibu. Kijana tulieni tu, tulieni. Aha. Na tukaona ni vizuri tukimaliza matanga tuje tuwasalimie. Tulifanya vizuri ama tumefanya vibaya? Wangapi hawa hawajaona Kalonzo live live? Inua mkono. Hey, hey, hey. Si Mungu ni mwema, tumeonana. Tumeonana, tumeonana ama tujaonana? Mnataka turudi tena huku? Lakini kirudi, okay, ngwenze ngwenze bwana. Vijana tulieni. Unajua umeambiwa habari yenye umuhimu mkubwa sana. Mimi nilikuwa makamu wa Kibaki. Wangapi wanakumbuka hiyo? Mimi na mzee Kibaki tulileta free primary education. Na Kibaki akaja baadaye, kabla na Mungu amlaze vyema, tukaleta katiba mpya. Hiyo katiba mpya tuliyopatiwa kama heritage, urithi na Kibaki, hiyo ndiyo katiba inalinda kila mwananchi wa Kenya. Hapa ukiwa Karumandi unaweza ukaamua utaenda kuishi Kisumu ama utaenda kuishi Mombasa ama utaenda kuishi Turkana, mahala ambapo nataka Kenya hii ni kwako. Kwa hivyo uhuru pia wa katiba unasema haki ya kuzungumza, haki ya kufanya ambayo nataka kufanya, bora tu usimuumize mwenzako. Hiyo ndio provision, hiyo ndio condition. Uenjoy mamlaka yako kama mwananchi wa Kenya. Kumbuka mzee Kenyatta, mwanzilishi wa taifa, alikuwa anasema kifua mbele na matako nyuma. Si alikuwa anasema hivyo? Kanyanga nchi yako kwa raha na furaha. Kwa hivyo tukiwa hapa, nataka tujue ni kwa nini watu wana Kenya wanasema Ruto one term. Ni kwa nini? Sababu, wacha niwape sababu, ama hakuna sababu nataka. Wangapi wanasema Ruto one term? Sema one term. Lakini hata hii one term ina shida. Sikiza, hata one term ina shida. Hiyo one term ina shida. Mwezi Juni kama mwezi huu mwaka jana, vijana waliuawa wakifanya maandamano ya haki, na tangu wauliwe, tangu wauawe, hata wazazi wao na hata haki yao ya kikatiba, kwa sababu waliuawa na risasi ya bunduki. Bunduki ilikuwa inashikwa na askari polisi na kutumia risasi ya wananchi wa Kenya, ambao we mwananchi ndio umenunua hiyo risasi na kulipa ushuru wako, na hiyo risasi inatumiwa kuua watoto wetu. Kwa hivyo Wakenya wamekasirika. Nyinyi wa Karumandi mmekasirika? Wangapi wamesema wamekasirika kama Wakenya wengine? Na ndio basi tukasema Ni lazima tushikamane wa Kenya zote, tuwe kitu kimoja, na tuko kitu kimoja kabisa. Sasa hakuna tofauti ya Kalonzo na Riggy G na Martha Karua, Uhuru Kenyatta, unanielewa? Sisi zote tuko kitu kimoja, tukomboe Kenya yetu. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Kumbukeni nyinyi kwanza mlikomboa awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza kina Dedan Kimathi wakamwaga damu ndio Kenya iwe nchi ambayo inajitawala. Lakini hawa wengine, hawa Kenya Kwanza, kazi yao ni kuharibu yote ambayo tumejaribu kuunda pamoja chini ya awamu ya Mzee Kibaki kama ambavyo nilitangulia kuelezeni. Kwa hivyo hata Gachagua anafukuzwa kiholela, sio? Saa hii tukiongea saa hii Ruto na Gachagua wako mundu kwa mundu Meru. Wako mundu kwa mundu Meru. Na tukamwambia Gachagua, wacha sisi tuje kwa mazishi hapa, na wewe subiri mtu yako. Ruto amepata hakuna watu. Watu wote wameenda kwa Riggy G. Tumpigie Riggy G makofi. Wakenya wamekataa. Wakenya wamekataa siasa ya chuki, wamekataa siasa ya kuwagawanya, siasa ya fitina kama fitina aliyofanyiwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo sisi tunataka mjue kwamba tuko pamoja nanyi, tutahakikisha nchi iko sawa. Na Jumatano ijayo mimi nimetangaza itakuwa public holiday. Wangapi wanakubaliana itakuwa sikukuu hiyo hiyo? Na hii ni sikukuu ya kuwakumbuka vijana wetu ambao waliuawa, Gen Z ambao waliuawa. Hebu Gen Z hoye! Hebu fanya gwenze gwenze ya Gen Z. Gen Z power, sio? Hawa vijana wameleta sifa Kenya duniani kote, kwa sababu wamesema hatutaki nyinyi viongozi ambao mnatuua, mnaiba mali yetu, hata mnaiba our future. Because kama hakuna kazi, hakuna mipangilio ya vile vijana watapata kazi, vile mapato yenu ya majani chai, mapato yenu ya kahawa, vile ambayo italeta na kuimarisha uchumi wa Kenya, hakuna mipangilio. Kwa hivyo mbio hizi tukarudi, mimi mnajua sasa, kwa sababu ni cousin, cousin kwa cousin, si nyinyi mtakumbuka vile tulifanya na Kibaki, si ni huyu ni Kalonzo yule yule. Kwa hivyo mtuombee na tuombee nchi yetu, na sisi tutaombea. Vijana mjikakamue, kina mama muwe imara, wazee mshikilie mji kabisa, ili tuokoe nchi yetu. Mungu abariki sana, tutarudi tena. Sema, nikisema harambee, sema kwa sauti ndio Kasongo asikie. Harambee! Hebu tena we.
Tunasema leo, one time. Rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One time. Uya, umoja, power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
One time. One time. Harambee! One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
Time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. Say today. One time. Mbuya umoja, power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One time.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One time.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One time.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One time.
Gen Z mpo? Nyinyi wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time.
Asiende. Sema
Kasongo.
Haya, andu metu mugeni mugeni kairi, andu aitu muriega muriega rĩngĩ. Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Huyu Kasongo alisema sitafika Lare. Niko nyumbani, siko nyumbani? Hata sasa anasema atatufukuza Meru. Inawezekana?
Nimekuja kusikiza ground. Lare mnasemaje? Lare mnasemaje? Ati Lare mnasemaje? Hapa ni one term. Hapa ni one term. Harambee! Wewe Zakayo, wewe muongo, wewe muuaji, Kasongo aende asiende? Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende. Harambee! Nimekuja kuomba msamaha. Mimi ndio nilileta Kasongo hapa.